E bana, pepo la kwake Harmonize linalomhusisha basi na wanawake wenye shepu kubwa basi bado linazidi kumsukuma Harmonize. Kama yale anayosema basi yatakuwa ni kweli, basi atakuwa basi kwa hivi sasa amepata mwanamke ambaye ni sahihi na ni mwanamke ambaye ataweza kumpa furaha. Yaani ni mwanamke ambaye kwa kifupi tangu watangaze kwamba kuna jinsi watoto wa Jesus wanalikataa hili jimbo, yani wale ndio, yani leo ndo nimegundua kwamba sijawahi kuwa in serious relationship na binti yoyote wa Kiislamu maisha yangu yote. Kwa namna moja au nyingine, kujaribu kufuatilia statement yake ni kana kwamba amempata mwanamke ambaye yeye mwenyewe binafsi alikuwepo amemtarget, na mwanamke huyo ni wa Kiislamu. Sasa wewe utajiuliza, tangu Harmonize ya date na wanawake wote wa Kikristo, leo hii ndo amegundua au alikuwepo amegundua, ila hakuwahi kufanya tathmini ya kwamba ni wanawake wangapi aliodate nao au ni wanawake wangapi ambao ni maarufu ambao yeye mwenyewe binafsi ameishi nao na amedate nao katika kipindi hichi cha umaarufu wake. Huko nyuma yawezekana alidate na wanawake wengi sana wa Kiislamu, lakini sio kweli kwamba katika siku hii ya leo ndo amegundua kwamba wanawake wengi wa Kikristo ndio wanaomkataa na wanao ambao hawataki kuishi naye katika swala zima la mahusiano yake, yani serious relationship. Ukijaribu kufuatilia kweli katika mastaa ambao Harmonize amedate nao tangu awe star, basi wengi wao ni Wakristo. Jacqueline Wolper, ukijaribu kufuatilia naye alikuwa Mkristo. Hujakaa kidogo akakutana na Sara. Sara naye alikuwa Mkristo. Hujakaa kidogo akakutana na mtoto wa Kajala Masanja. Yaani ndo kabisa ni Mkristo, tena sio Mkristo tu, Mkristo Mkatoliki. Sasa huyu ni mwanadada ambaye anaitwa Somebody World. Ni mwanamke ambaye basi kwa hivi sasa inasemekana Harmonize hapa ndo anaporusha nyavu. Harmonize hapa ndo usingizi unapoenda kutafutwa. Harmonize ni dakika zake za mwisho kabisa ambazo kwa hivi sasa amejaribu kutupa nyavu kwa mwanamke mwenye shepu kali, yani Sanchoka. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.